Welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV inakuletea vitu moto moto, vitu hot cake. Kitu nataka kuletea hapa, tuko na serikali ya pasta, tuko na serikali ya kijana ya Maumau. Walituambia maisha ni bottom up, maisha ni ukulima, maisha ni pesa mfukoni. Sahii gharama ya maisha inaendelea kuongezeka usiku na mchana. Kwa sababu gani? Wameongeza expensive ya serikali, wameongeza jukumu za serikali, wameongeza vitu, wameongeza wafanyakazi wa serikali. So maisha lazima ipande, hakuna kitu itashuka sahii, vitu itaendelea kupanda. Wale ambao walisema Kenya inaongozwa na mtu amejua Mungu, mtu ya Mungu, mtu wa sadaka, mtu wa kujenga kanisa, pia ajenge maisha ya watu. Haya ndio hii bottom up. Tulisema bottom up, bottom up, wajenge, wasilie, watu wacheke, maisha iko sawa. Maisha iko sawa, wacha hata sukari kwa 10,000, maisha iko sawa bro. Zakayo tax collector ndio huyo. Walisema na sasa hii kitu wanadivert watu, wanapigana na Uhuru, wanapigana na Raila. Ingizi kitu yoyote ambayo haina issue, hata ongezi kitu yoyote kwa watu wa nchi.
Mtazamaji, sasa tuiangazie taarifa ambayo tumeipatia uzito siku ya leo, na ni kwamba serikali imeongeza bili yako kwa zaidi ya shilingi bilioni 5. Sababu haswa ni kwamba rais ameteua makatibu waandamizi 50, ukipenda CAS, ambao ni sawa na manaibu wa mawaziri katika muhula wa kwanza wa Rais William Ruto. Kulingana na tume ya mishahara nchini SRC, makatibu waandamizi wana mshahara wa shilingi 765,000 kwa mwezi kila mmoja, hata kabla ya marupurupu. Tuipate sasa taarifa yake Ibrahim Karanja.
Rais William Ruto amewataja makatibu waandamizi 50, 21 zaidi ya mtangulizi wake Uhuru Kenyatta aliyekuwa na makatibu waandamizi 29. Afisi tano ikiwemo ile ya naibu wa rais, afisi ya waziri mkuu, wizara ya usalama na masuala ya ndani, wizara ya elimu na ile ya biashara na viwanda zikigawana makatibu waandamizi 15, kwani kila mmoja ya wizara hizo ina makatibu waandamizi watatu. Ni wizara za ulinzi na leba pekee zilizotengewa makatibu waandamizi mmoja kila moja, huku afisi zingine zote zilizosalia zikiwa na makatibu wawili wawili pamoja na afisi ya mwanasheria mkuu. Mapendekezo haya ya Ruto sasa yataongeza gharama ya serikali ya mishahara kwa shilingi milioni 38.2 kila mwezi kama mishahara ya makatibu hao iwapo wataanza kazi mwezi Aprili mwaka huu na kuhitimisha wakati ambapo Ruto atakapokamilisha muhula wake. Ikizingatiwa kuwa Ruto amesalia na miaka 4 unusu afisini katika muhula huu, makatibu waandamizi ambao ni sawa na manaibu waziri wataigharimu serikali shilingi bilioni 2 kwa mishahara pekee. Sababu hasa ni kwamba kila katibu mwandamizi anapaswa kupokea mshahara wa shilingi 765,000 kila mwezi kabla ya kupokea marupurupu ya aina yoyote. Vilevile, stakabadhi za SRC zinaashiria kuwa kila mmoja wao ana haki ya kupata mkopo wa kununua nyumba wa kima cha shilingi milioni 35 ambao unatolewa mara moja kwa muhula. Aidha, anafaa kupata ruzuku ya shilingi milioni 10 bila malipo za kujinunulia gari kila mmoja. Wakati huo huo, CAS atapewa shilingi milioni 10 za bima ya afya ya matibabu ya kulazwa hospitalini na milioni 3 za matibabu ya kutibiwa na kwenda nyumbani. Kwa jumla, mikopo ya nyumba itagharimu shilingi bilioni 1.75 na pesa za kununua magari zikijumlishwa zitakuwa nusu bilioni. Shilingi milioni 650 zitakuwa za bima ya afya pekee. Aidha, mikopo ya nyumba, gari na bima ya afya itamgharimu Mkenya shilingi bilioni 2.9 kwa kipindi watakachohudumu. Ikumbukwe kuwa mishahara yao pekee itagharimu shilingi bilioni 2.2 kabla ya wafanyikazi wao kulipwa chochote. Makatibu waandamizi 50 watapewa msaidizi wa kibinafsi kila mmoja, walinzi ambao ni maafisa wa polisi, madereva na wafanyakazi wa nyumbani pamoja na wahudumu wa afisi zitakazogharamiwa na wananchi. Uteuzi huu wa Rais Ruto umeupiku ule wa mtangulizi wake Uhuru Kenyatta takriban maradufu na unakinzana kabisa na msimamo wa awali wa serikali yake iliyoahidi makatibu waandamizi wachache. NTV imebaini kuwa serikali ilinuia kuwa na makatibu waandamizi 23 pekee na ndivyo alivyoiomba Tume ya Utumishi kwa Umma PSC, lakini imeenda kinyume kabisa na mwafaka huo.
Maafikiano hayo ya serikali na PSC yamo katika barua hii ya tarehe 11 Oktoba mwaka jana kutoka kwa aliyekuwa mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua, akielekeza PSC kutangaza nafasi 23 pekee. Kinaya ni kwamba uchumi unayumbayumba, gharama ya maisha imekuwa ya vilimani, ukame na baa la njaa vimekaba koo wa Kenya, na gharama ya vitu msingi kama chakula, umeme na mafuta ya petroli ni gongo la mlima wa kupanda kwa Wakenya wengi leo. Ibrahim Karanja, NTV.
Shukran sana kusikiza. Sasa wewe mwenyewe jiamue. Like the video, share the video, subscribe the channel. Kwa Dunia Ina.